Ya muda mchache uliopita. Kwa hiyo hatunafahamu kwamba mambo yamekwisha badilika. Tukisalia visiwani huko, idadi kubwa ya wakazi wakiwemo wanawake na watoto inaelezwa wameyakimbia makazi yao baada ya kutokea vurugu kabla na baada ya uchaguzi kwenye eneo la Nungwi kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Mwenzetu Sudi Mneti alizungumza na mmoja wa watu walioathirika akiwa mafichoni, Bwana Abdallah.
Kiufupi, hali iliyotufika kuanzia siku ya kuamkia kura ya awali usiku wa kuamkiza Jumanne, ilikuwa hali ni ya uvamizi wa vikosi vya SMZ na pamoja na baadhi ya jeshi la wananchi wakiungana pamoja, walianza kuvamia maeneo ya wakazi katika kijiji cha Nungwi. Yaani eneo kubwa la waathirika wakubwa ni maeneo kama vile Hamburu, Mgagadu, Kiungani, Mjikati na Muwanda pamoja na vijiji vinavyoungana nao pamoja. Wameanza kuingia na kupiga mabomu ya machozi, lakini usiku wa kuamkiza jana sasa majira ya saa 3 asubuhi wakaanza kuvamia kituo cha kura cha Kilindi, wakaanza kutumia na kuwafukuza wananchi waliopo maeneo yale ya karibu na kuwapiga. Baada ya hapo sasa majira ya mchana wakaanza kuingia eneo hili la Nungwi ambalo ndio eneo kubwa athiriwa. Walipofika pale sasa wameanza kuzunguruka lile eneo na kuanza kuwatawanya wananchi walio maeneo yale. Sasa kilichotokezea kutoka majira hayo sasa wameanza kupiga, wakaanza kuwavunjia nyumba wananchi hadi usiku. Nazungumza na wewe, usiku wa jana wa kuamkiza leo ni wananchi watatu wamepigwa risasi pamoja na wananchi kadhaa ambao wameathiriwa. Mpaka muda huu tuna majeruhi ni watu 17 wapo hospitali ya Kivunge na watu 6 wapo hospitali ya Arrahma wamelazwa kwa ajili ya matibabu.
Lakini hakuna aliyepoteza maisha.
Hadi sasa hivi kwa eneo letu la Nungwi hakuna ambaye kapoteza maisha, lakini waathiriwa ndio wengi zaidi.
Ninyi mnaishije sasa? Mmeyatoroka makazi yenu bila shaka.
Ya, bila shaka sasa hivi hakuna raia ambaye anaweza kudiriki na kuwa na amani ya kubaki nyumbani. Wapo vijana kadhaa wameweza kuyahama makazi yao, kwa sababu wanaopigwa zaidi ni vijana, hususan katika eneo la kijiji kinachoitwa Kiungani. Vijana wengi sana wamepigwa na wazee wameweza kutoroshwa baadhi ya maeneo, lakini pia vile vile watu wameanza kukimbia maeneo na kuenda vijiji jirani ambavyo vinaungana na Nungwi kwa ajili ya kupata hifadhi. Na hadi sasa nazungumza nawe, kuna watu kadhaa wameishia au wamesalia kubaki msituni, hawajui ni ipi hatima yao kwa usiku wa kuamkiza juzi hadi muda huu nazungumza nawe.
Kwa hiyo wewe sasa hivi uko porini na familia yako.
Mimi niko porini, lakini na familia yangu pia haipo nyumbani, iko sehemu nyingine pia imeenda kutafuta hifadhi.
Chimbuko la haya ni nini?
Yeah.
Mmefanya vurugu? Mmejaribu kufanya uharibifu wowote?
Hakuna vurugu, ndugu mtangazaji, hakuna vurugu wala aina ya uharibifu, isipokuwa vurugu kubwa imeanzia ni kwa wao vikosi kwa kuanza kufika maeneo na kurusha mabomu bila sababu. Kwa mfano, hadi jana majira ya jioni kura zinaendelea kuhesabiwa, wananchi wametulia, hafla wao wakavamia baadhi ya maeneo ya vituo, wakaanza kuwafukuza wananchi katika maeneo yale na kuanza kupiga mabomu ya machozi na kuwatawanya watu.
Maeneo haya ambayo nyinyi mpo yana jumla ya wakazi wangapi kwa mfano?
Ni eneo ambalo kwa kweli ni lina takriban wakazi wasiopungua kama 100,000 na kidogo, kwa sababu ni mkusanyiko wa eneo la utalii, limezungukwa na wageni na wenyeji kwa asilimia kubwa.
Na wangapi wametimukia porini?
Takribani hadi sasa nazungumza nawe, zaidi ya mamia ya wananchi wameacha makazi yao, na kama utakuwa unatembea na gari utaanza kuwaona watu wamebeba viroba na mikoba yao tayari wamehifadhi nguo na watoto wao mgongoni, wanayakimbia makazi.
Naam, huyo ni Bwana Abdallah, msikilizaji, kama ulivyomsikia sasa visiwani Zanzibar, na tunakwenda katika kisiwa cha Unguja ambapo Tatu Karema amewasiliana na mwandishi wa habari katika eneo hilo Ali Muhamed, anayeanza kwa kutoa taswira ya hali ilivyo kufikia sasa.
Asubuhi kulikuwa na zoezi lile la kumalizia majimbo ya uchaguzi kabla ya tume kutangaza matokeo ya ngazi ya urais. Kama ambavyo tunafahamu, safari hii matokeo yale ya ngazi ya urais hayakujumuishwa ama kubandikwa katika vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo matokeo yote yalikuwa yanawasilishwa moja kwa moja tume maruhubi, na iliambiwa majira ya saa 8 hivi tume inatarajia kutoa mwelekeo huo, lakini inaweza ikawa tofauti kulingana na tukio la muda mfupi ambao umepita. Aliyekuwa mgombea wa chama cha ACT Maalim Seif Sharif Hamad muda mfupi sana uliopita amekutana na waandishi wa habari kuelezea kuhusiana na mambo ambayo yamejitokeza kulingana na mchakato ulivyokwenda tangu juzi tarehe 27, jana 28 na zoezi la utangazaji wa matokeo kufikia hivi leo. Mkutano huu ulifanyika katika ofisi kuu za chama hapa Vuga, na kikubwa alichozungumza Maalim ni kwamba anasema hawakubaliani na matokeo ambayo yanaendelea kutangazwa na tume ya uchaguzi Zanzibar mpaka muda huu. Lakini vile vile ameeleza kwamba naibu katibu mkuu wao wa chama ndugu Nasor Ahmed Mazrui mpaka muda huu hajulikani alipo, na kutoa wito kama kuna mamlaka zozote zinamshikilia basi zimwachilie mara moja. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ama kwa tamko hilo na mazingira ambayo najaribu kuyaona nje huko kidogo, inaweza ikaleta hali ya taharuki kidogo kwa mazingira ambayo ngazi ya wilaya.
Na matokeo hayo ya majimbo yanapokelewa vipi na wananchi katika eneo hilo?
Upande mmoja ni kama vile unaweza kusema umestaajabishwa na matokeo hayo. Utakumbuka kwamba jana kulikuwa na baadhi ya matokeo ambayo yalikuwa yakitangazwa lakini hayakuwa rasmi. Na baadaye tume yenyewe ikaja ikasema kwamba yenyewe haijatoa matokeo yote, kwa hiyo watu wajiepushe kutoa matokeo ambayo wao hawajayathibitisha. Lakini baadaye sasa usiku kwenye saa 6 kuelekea saa 7 tume ikaanza kutangaza matokeo ngazi ya majimbo ambayo kwa asilimia kubwa ni kama vile yamekwenda tofauti na matarajio ya walio wengi. Nikikupa tu taarifa ndani ya kisiwa cha Unguja, Chama cha Mapinduzi kimechukua majimbo yote ngazi ya uwakilishi na ubunge, hata jimbo ambalo kwa muda mrefu sana lilikuwa liko upinzani la Malindi, safari hii limekwenda Chama cha Mapinduzi na kwa tofauti ya kura nyingi sana.
Kwa hivyo tukisema hali ni shwari ni kwamba wananchi wameridhika na matokeo hayo.
Siwezi kusema wananchi wameridhika na matokeo hayo, na huwezi kuzungumzia kwamba hali ni shwari moja kwa moja. Kuna tahadhari bado inaendelea, bado vikosi vya ulinzi vinaendelea kufanya doria, na pengine kwa kauli hiyo ambayo imetoka sasa hivi ya mgombea wa ACT Wazalendo inaweza ikaiweka hali ya tahadhari zaidi kuliko tulivyotarajia.
Kwa hivyo tuseme kwamba hali ya usalama hivi sasa imeimarishwa, kutarajia labda nini kitakachotokea baada ya tangazo hilo la mgombea wa ACT.
Bila ya shaka yoyote hali ya usalama itaimarishwa zaidi, na kwa kawaida hasa kipindi kile ambacho matokeo ya ngazi ya urais yanatarajiwa kutolewa, basi tunashuhudia hali ya usalama ikiimarishwa, lakini vile vile ukijumlisha na kauli ambayo mgombea wa ACT Wazalendo ameitoa hivi punde, basi tunatarajia hali ya usalama itaimarishwa zaidi na pengine kidogo kunaweza kukawa na hali tofauti na ile ambayo tumeamka nayo.
Na bila shaka hali imeshageuka katika visiwa hivyo vya Zanzibar huko Unguja, na kama tulivyokudokeza mwanzo, taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba Maalim Seif, kiongozi wa ACT Wazalendo katika eneo hilo la Zanzibar, amekamatwa. Na huyo alikuwa ni mwandishi wetu Ali Mohamed kutoka Unguja. Na Rashid Chilumba Pemba, matokeo yanasubiriwa pia.
Saumu wa Simba kisiwani Pemba nako matokeo ya uchaguzi mkuu yanasubiriwa kwa hamu. Eneo hilo tayari lilishuhudia vurugu siku chache kabla ya zoezi la upigaji kura na linafahamika kuwa moja ya eneo tete kabisa katika uchaguzi visiwani Zanzibar. Kutaka kujua hali ilivyo, muda mfupi uliopita nilizungumza na mwandishi habari Muhammad Hamis. Nilimuuliza iwapo matokeo yoyote ya uchaguzi yalikwisha tolewa.
Kiujumla, mpaka sasa tukiwa tunatuma taarifa hii, matokeo yote ya vituo vya Pemba bado hayajatoka kwa mujibu wa hapa kwenye kisiwa cha Pemba, licha ya kwamba watu wamepiga kura mapema sana na wakafika kwenye vituo mapema sana, lakini hadi sasa hakuna matokeo yote ambayo kwa upande wa Pemba ambayo yametoka, ingawa yapo baadhi kwa upande wa Unguja ambayo tayari yametoka, lakini kwa kisiwa cha Pemba bado hakuna matokeo rasmi ya tume ya uchaguzi ambayo mpaka muda huu yametoka.
Maafisa wa tume ama viongozi wa chama na vyama vinavyoshiriki uchaguzi wamezungumza chochote? Kwa nini kuna kuchelewa chelewa kutolewa matokeo?
Hili bado hatujapata taarifa ya kuzungumza, ingawa muda mchache tumesikia mgombea urais ama aliyekuwa mgombea urais Maalim Seif Sharif Hamad kupitia chama cha ACT Wazalendo atazungumza na waandishi wa habari. Tungejua kwamba taarifa hii itakuja ndio itakuwa taarifa ya mwanzo kuzungumza baada ya kufanyika kwa uchaguzi huu ambao ulifanyika jana, lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka kupitia kwa kiongozi yoyote yule wa chama cha siasa ambaye kimeshiriki kwenye uchaguzi mkuu huu wa 2020.
Tunataraji bila shaka zoezi la kuhesabu kura linaendelea. Limekuwaje? Kuna chochote kimesemwa?
Kikawaida wananchi hupiga kura mapema na ikifika saa 10 jioni, ambao mara zote tumezoea kwa mujibu wa sheria vituo vya kupiga kura hubadilika vikawa vya uhesabuji kura, lakini katika maeneo mengi ambayo jana nimetembelea kwenye kisiwa cha Pemba Hakukuwa na kituo ambacho mawakala walihesabu kura pamoja na wasimamizi wa tume ya uchaguzi, na kwa mara kadhaa mawakala walipodai kuhesabu kura waliambiwa sehemu sio salama, lakini wasubirie ambao masanduku ya kura yatapelekwa kwenye wilaya. Kwa mfano, kutoka maeneo majimbo manne ya wilaya Mkoani hakuna kituo chochote kile ambacho kimehesabu kura. Badala yake kura hizo zilichukuliwa kwa gari ya jeshi na majeshi walioongoza mawakala kupanda kwenye gari hizo, kwa mujibu kwamba uende kwenye kituo kikuu cha kuhesabu kura ambacho kiko sheria ya Mkoani, wilaya ya Mkoani Pemba. Lakini kilichotokezea, tumezungumza na mawakala karibu 12 wa vyama vya siasa, wanasema walikaa pale kwenye wilaya mpaka saa 7 usiku hawakushuhudia kura yote ilihesabiwa na wakatakiwa waondoke. Kwa hiyo asubuhi ya leo wengine wamefika majumbani mwao kwa kutumia mguu bila kuwa na usafiri wote, na hawakuwahi kushuhudia kura yote iliyohesabiwa katika wilaya nzima ya Mkoani Pemba.
Sasa Mohamed, kama unasema umezungumza na mawakala, wanasema walizuiwa kuingia kwenye vituo maalumu vya kuhesabu kura, nani anawakilisha vyama kwenye uhesabuji kura unaoendelea?
Hili ndio suala ambalo wengi linatushangaza sisi wanahabari, lakini pia watetezi wengine wa masuala mbalimbali haya kwenye siasa bado anabaki kwenye kigugumizi kwamba wakala anakuwepo kwa mujibu wa sheria, lakini unapomtoa wakala maana yake chama chake hakina mwakilishi kwenye kura, na huenda wakawa na hofu zaidi, kwa sababu tumezungumza na mawakala hawa, wanasema kabisa hawakuwahi kuona sanduku lolote lile likihesabiwa au likigawanywa kura kwenye maeneo haya yaliyokuwa vituo, na wakatakiwa uende tena wilayani, wilaya Mkoani na wilaya nyingine mbalimbali. Lakini pia huko walitolewa nje na wale walioambia mnatakiwa mwende mkahesabu kura, wao ndo wanasema waliwageuka kuambia uondoke, na hawakuwa na ulazima wa kubakia kwenye maeneo yale.
Mwenendo kama huo unaweza kuleta wasiwasi wa kuzusha vurugu pengine. Hali ya usalama iko vipi kisiwani Pemba?
Licha ya kuwepo mazingira aina hiyo, lakini kisiwa cha Pemba ukweli wananchi wanaendelea na shughuli zao na hali ya usalama, wananchi wanafanya shughuli zao kama kawaida, licha kwamba hakuna maeneo mengi ambayo unaweza kuwakuta watu wamekaa vikundi kwa vikundi kwa sababu ya kuhofia usalama wao, kwa kuwepo kwa mazingira ya jeshi la polisi kuzunguka na magari na vikosi vya ulinzi na usalama vingine. Hasa hali hii inaleta taharuki kwa wananchi wa kawaida ambao hawakuzoea mazingira kama haya, maana yake wanakuwa na hofu na kuamini kabisa bora wakitulia majumbani mwao, na ni wachache ambao wanaweza kuwakuta katika maeneo mengine tofauti wakifanya shughuli zao za kijamii, lakini pia kuzungumza na hata kushiriki kwenye mazungumzo ya siasa, wakisimulia kile ambacho kimetokezea au kimetendeka jana, na wakitarajia kusubiri matokeo ya jumla ya urais ambayo huenda pengine yakatangazwa leo ama kesho.
Ni mwandishi habari Mohamed Hamis, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita kisiwani Pemba, kama tulivyokuarifu.